Mwanza, tukiangazia hali ikoje baada ya machinga kufukuzwa kutoka katika eneo la Makoroboi. Je, maeneo waliotengewa wameweza kwenda katika sehemu ile kuweka vibanda au hali ikoje? Hebu tukawasikilize wenyewe, wao wataenda kutuelezea hali ikoje katika maeneo haya na ni kwa namna gani wanaweza kuhama kutoka eneo hili la Makoroboi kwenda eneo walilotengewa kwa jina la Mchafu Kuoga.
Nimechukulia vizuri kulingana na serikali jinsi ilivyosema, lakini hili swala kwangu mimi naona serikali wameliwahi. Kwa sababu gani? Hawajaandaa mazingira. Mazingira walioandaa sio rafiki kwa wao machinga. Sawa, na ndio maana machinga mpaka dakika hii kama unavyo mazingira unavyoyaona, tunatizama wote tunaona hapa mazingira bado machinga wako mjini kiufupi tu. Kwa sababu maeneo waliowapeleka mchafu kuoga kama Makoroboi, tulipo hapa tumesimama Makoroboi, wamepeleka mchafu kuoga, lakini mchafu kuoga kuna watu wa barabarani tayari ambao kwa washapa maeneo na wengine wameuza.
Zana Lauriani ni mfanyabiashara ambaye nilikuwa ni wa Makoroboi. Maoni yangu mimi nahamasisha yani wafanyabiashara wenzangu, maeneo tuliotengewa twende kwa umoja, kwa kuitikia kwa nguvu kubwa. Maana tunapoenda wote na wateja watatufata mahala tulipo.
Tuliowasikia ni machinga ambao wako katika eneo hili la Makoroboi. Twende tukawasikilize machinga ambao wameshahamia katika eneo jipya la Mchafu Kuoga ili kuendeleza shughuli zao.
Naitwa Salome J Magodi. Nashukuru kwa kutuleta mahali hapa, lakini isitoshe mtuletee huduma zote zinazohusika kwa mahali hapa.
Mimi binafsi nimechukulia ni kama hali ya kawaida, kwa maana ya kwamba hata serikali sio kwamba ina nia mbaya na wananchi wake. Kimsingi sisi tunachokiona ni kwamba kwa sababu imeamua kufanya hili swala, ihakikishe sasa hilo kundi linakaa sehemu hiyo, kwa maana moja kwamba hawa watu wanapatikana eneo hilo, bidhaa ambazo zilikuwa zinauzwa mjini zinapatikana hapo. Ikitokea wengine wakabaki mjini, wengine wakabaki huku, maanake hii nguvu itaishia hewani. Basi kisha kamilisha hilo zoezi, iendelee kama inavyosema miundombinu, kama walivyoona umeme umeshaletwa, nguzo tayari hizo hapo zimesimama, na wanaendelea kuboresha huduma za barabara na vyuo kwa ujumla, kwa maana ya kwamba watu waendelee kupata huduma na kufanya shughuli zao.
Simamia TV haikuishia hapo, tukaona moja kwa moja twende katika ofisi za shirika la Umoja wa Mamachinga Tanzania ambalo linapatikana katika eneo hili la Makoroboi.
Majina yangu naitwa Abed Gideon, ni makamu mwenyekiti wa machinga wa soko letu lile la Makoroboi na kata nzima hii ya Nyamagana. Mimi nasema kwamba ni shukuru serikali kwa kuliona hili, kwa sababu maeneo yote ya Makoroboi sio kusema kwamba ilikuwa ni maeneo rasmi ambayo yamerasimishwa na serikali kwamba machinga watakuwepo miaka yote. Lakini kama tumepata maeneo mazuri ya kufanyia biashara moja kwa moja, ni jambo la kuishukuru serikali. Lakini pia mimi nilikuwa naomba nishauri serikali tu kwamba kwa kuwa maeneo yale ambayo wamachinga wetu wamehamishiwa ni maeneo ambayo hayajazoeleka, ni maeneo ambayo watu bado wanasuasua kwamba watauza. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali tusaidie, ituwekee matangazo ya kutangaza kwamba wamachinga wetu wa Makoroboi wamehamishiwa sehemu fulani.
Simamia TV tumefika katika eneo jipya la Mchafu Kuoga ambalo wafanyabiashara wadogo wadogo kwa majina ya machinga wameweza kuhamishiwa ndani ya jiji la Mwanza. Nimeweza kuona hali ilivyo na wafanyabiashara wenyewe wameweza kueleza hali ilivyo, lakini kikubwa wanachoomba ni kuboreshwa kwa miundombinu. Shukuru Maisha, Simamia TV.